Mimi jina naitwa Hamisi Umar. Ni muumini wa hapa miaka mingi. Unaona, lakini cha ajabu leo nimefika hapa muda wa swala nikakuta msikiti umefungwa. Sielewi sababu gani kwamba imefungwa, lakini kuna mizozo ambayo iliyotokea hapo ndani hii ya kwao wenyewe. Mimi huwaga sifuatiliegi mambo haya, lakini mimi ninachojali muda wa ibada umefika, tukaona milango imefungwa. Lakini wapo vijana wengine wanaenda kwa jeshi la polisi, wanakuja huku wanaenda, lakini tulitegemea sisi kwamba askari wangetusimamia kwamba shida yenu ni kufanya ibada, mmekusanyika hapa kufanya ibada tu, na muda umefika, ingieni msali kisha muondoke zenu, hatutaki fujo, kwa sababu kazi yao wao ni kulinda amani, usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo sisi tulitegemea kwamba wao watatulinda hapa, kisha tukishamaliza wafunge tena milango yao, sisi tuondoke. Kama hao wao viongozi ambao wao wanawahami, basi wafunge milango, sisi tusali tu tuondoke. No, lakini cha ajabu imefikia hatua mpaka muda umefika, milango imefungwa, watu tumesali nje hapo. Unaona? Baada ya kumaliza hapo ndo tunaona kwamba amri si kutoka kwa serikali ya mitaa kwamba yeye ameruhusu kwamba milango ifunguliwe. Sasa hatujui taratibu zingine, lakini yapo mengi yanayofanywa na msikiti, lakini mimi huwaga sifuatilia.
Mimi naitwa Ramadhani bin Abdallah. Matatizo katika msikiti huu yameletwa na mvutano wa uongozi. Uongozi umechukua fedha, pesa zilizochukua bwana fedha kajiuzulu, akasema huu msikiti pesa wanachukua hawa, umeelewa? Kamati. Sasa akatoa makaratasi kwa watu wote namna pesa zilivyochukuliwa, zilivyoliwa pesa. Sasa waliposoma karatasi yale, tukawaita sisi, tukataka tuzungumze nao, kweli mmechukua fedha? Wamekataa, hawakuja. Kwenda kata BAKWATA wamekataa, kwenda nini wilaya wamekataa, mpaka mwisho ilipokaratasi barua kutoka nini wilaya wasaini mbele ya polisi pale, ndio wakakubali, wakasaini, wakaenda huko. Walipoenda wao wanasema hawaitambui BAKWATA, wanaoitambua RITA. Sasa mvutano umekwenda kwa muda mrefu, wao kutana sisi, wao kama waumini hawataki kukutana na kata, hawataki, tunataka kukutana naye. Sasa itakuwaje uongozi ukae hapa, hutaki kutoa mahesabu, hutaki kutoa kitu chochote, wewe wakati wote unakaa unafanya unavyotaka wewe, kitu hakiwezekani. Tukaamua kwa pamoja, tukakaa kikao kuwaondoa katika uongozi. Tulipoondoa katika uongozi, tumechukua kama muda kidogo mrefu, mvutano mvutano. Matokeo yake kama mwezi wa jana, kama sikosei hivi, akaja shehe wa mkoa Alhadi Musa kuja kuwarudisha hawa. Alipowarudisha kaja na convoy defender zaidi ya 4, kaja na mawapiga kareti, kaja na cheza judo ndani, msikiti umejaa usiku wa Ijumaa, vurugu kubwa. Mimi nikainua kidole nikamwambia Sheikh Alhadi Musa, huna haki ya kuweka uongozi katika msikiti wetu huu, huna haki wewe kuweka uongozi.
Naitwa Hamisi Masudi. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya kisheria inaitwa Everlasting Legal Aid Foundation. Sisi kama taasisi ya sheria na pia sisi tunahusika katika utatuzi au usuluhishi wa huu mgogoro, ambao miongoni mwa vitu ambavyo tumeijia hapa, moja ilikuwa ni kupata suluhu baina ya pande ambazo zinarumbana ili tuweze kujua tatizo ni nini, na uzuri wake lipo baraza la kidini ambao wao wana mamlaka kwa mujibu wa ile sheria ya udhamini namba kifungu cha 17(2) Trustees Incorporation Act 318, ambapo sheria imewaeleza vyema kwamba wao ndo waamuzi, wasimamizi wa mikutano mbalimbali hata yenye kufanya mabadiliko. Kwa hiyo tumekuja hapa na hiyo taasisi ya Baraza Kuu, taasisi ya Jumuiya na taasisi za Kiislamu kwa sababu hiyo, ili sasa Mgogoro huu uweze kutatulika. Wanajisema wao ni bodi ya waumini, kitu ambacho kwamba waumini walishafanya uchaguzi kwa taratibu za kisheria, walishawaamua viongozi wao ni watu wa aina gani, na baraza lilishatambulisha taarifa hii kwenye mamlaka ya usajili. Kwa hiyo hawa waliofunga ni maana kwamba wale ambao wametolewa na waumini kupitia chaguzi zao ambao wamezifanya kwa mujibu wa sheria na walikizi hiyo sheria 17(2) Trustees Incorporation Act 318. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni mihemko na watu kuona labda kuna watu fulani wanawalinda. Sasa ndio maana sisi tunasema tunataka tujue ambaye yuko nyuma ya huu mpango, kwa sababu haiwezekani hii misikiti au makanisa iwe chanzo cha migogoro. Ili sio takwa lengwa. Ndio maana nataka tujue kwamba anayehujumu taasisi sio taasisi yenyewe, ni mtu, na mtu hana kinga ya makosa ya jinai. Yaani hatoangalia kwamba wewe ni shekhe, wewe ni imamu, wewe ni nani, kwa sababu utapofanya makosa ya kijinai zipo sheria ambazo zinaendana na makosa ya jinai ambazo zinapaswa zichukuliwe. Kitu cha kwanza kuaminisha umma kwamba wewe ni kiongozi fulani alafu mamlaka hiyo cheo hicho huna, hili ni kosa kwa mujibu wa sheria, kwa maana yote inaingia makosa ya kijinai. Maana yake hapa kuna watu wanakusanya fedha wanazitumia isivyo halali kinyume na utaratibu. Na hapa kuna chuo kwamba kuna watu wanalipia kodi, iko chuo cha walimu, hawajui ile kodi inakwenda wapi, na huyo mmiliki wa iko chuo ameingia mkataba na nani. Kwa hivi ndio vitu ambavyo waumini wanataka kuvijua, wanataka kufahamu ni nani anatengeneza huu mgogoro wa kiufundi, kwa sababu zipi na ni kwa nini. Hivi ndio vitu ambavyo vilivyopo hapa.
Jina langu naitwa Kombo Hassani Zuberi, natoka Jumuiya na Taasisi za Baraza Kuu, Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Kwa mnatoa taarifa hii mbele yenu kama waandishi wa habari, kwa mujibu wa ratiba au leo tunatakiwa kuwepo hapa kuwakabidhi viongozi waliochaguliwa na waumini siku ya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2001 saa 7:30 mchana. Kwa taarifa hii nawatangaza rasmi viongozi Juma Ali Mkuta kama mwenyekiti wa msikiti huu Masjidi Islah, Omar Salum katibu mkuu, Saleh Hemedi Salehe mhazina mkuu, Hassan Mbaruk na Hassan Ramadhani Ndaro, Pongwa Kwei Pongwa, Isa Jumbe. Hawa ni viongozi waliochaguliwa na waumini kwa mujibu wa utaratibu wa kanuni na sheria za RITA. Sisi kama wasimamizi kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa mujibu wa sheria za nchi, narudia tena, kwa mujibu wa sheria za nchi, vyombo husika ndivyo vinakuwa wasimamizi wa taasisi ndogo zote ambazo zinapitia ima Baraza Kuu, Jumuiya na Taasisi za Kiislamu, ima BAKWATA. Wao ndio wanakuwa wawakilishi wa kuwakilisha kwenye mamlaka husika. Wamekuja nasi tumepitia na kusimamia utaratibu wote wa uchaguzi wao na tukawasilisha RITA, na hivi tunavyosema wamechaguliwa RITA na tayari dokumenti zote nazo hapa halisi ambazo kimsingi wako kisheria. Kwa tangazo hili nawaomba waumini wa Masjid Islah wawe salama, wawe huru na viongozi wao, na wafuate sheria, wafuate sheria za nchi, wafuate utaratibu wa nchi. Mwenye malalamiko haya tunaoyasema, tunawaomba walete malalamiko hayo ndani ya siku 14.
Kama hawakufanya hivyo, tutaendelea na utaratibu mwingine wote kama sheria za nchi zinavyotakiwa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.